Jina langu naitwa Joel Nanauka. Hii ndiyo siri ya mafanikio. Moja ya swali kubwa sana watu wanapenda kuuliza wakikutana na mtu yeyote yule ambaye aliyefanikiwa, huwa wanauliza, naomba siri yako kubwa ya mafanikio. Hata mimi hapo zamani ilikuwa ni swali napenda sana kuliuliza. Niliamini kuna siri moja kubwa sana imejificha ambayo huwafanya watu kufanikiwa. Hata hivyo, mtazamo wangu ulibadilika sana baada ya kuamua kuchagua watu wa kusoma kuhusu maisha yao kwa muda wa miaka 4 kutoka katika maeneo mbalimbali ya maisha. Nilisoma kuhusu wafanyabiashara, wasanii, wakurugenzi wa makampuni, wanamichezo na kadhalika. Stadi hii ndio ilinipelekea kuandika kitabu cha Timiza Malengo Yako mwaka 2016, kwa sababu niligundua kuna maeneo 10 ambayo unatakiwa kuwekeza ili ujihakikishie mafanikio yako ambayo nimeeleza vizuri kwenye kitabu hiki. Moja ya kitu nilichogundua ni kuwa hakuna kitu kimoja kikubwa kinacholeta mafanikio kwa ghafla, ila viko vitu vingi vya muhimu unavyohitaji kuvifanya kwa muda mrefu bila kuchoka. Hii ndio maana nguli wa mafunzo ya maendeleo ya binafsi ya maisha Jim Rohn aliwahi kusema, "Success is nothing more than a few simple disciplines practiced every day." Akimaanisha mafanikio sio kitu kingine bali ni nidhamu ndogo ndogo unazoziishi kila siku. Kuna watu wanasubiri wapate uwezo wa ghafla na wa ajabu ili waanze kufanikiwa. Tafuta nidhamu ndogo ndogo za kila siku zitakazokusogeza kwenye malengo yako. Mfano, nidhamu ya kutunza muda, nidhamu ya kujiwekea malengo ya kila siku na kuyatimiza bila visingizio, nidhamu ya kudhibiti hisia zako, nidhamu ya kujisomea vitu vinavyojenga kuliko vinavyoburudisha na kadhalika. Je, wewe leo unaanza na nidhamu gani ndogo itakayokusogeza karibu na malengo yako? See you at the top.